Niwakaribishe katika kipindi hiki cha uongozi. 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 Leo ninahitaji nishughulike na ngazi ya mzee wa kanisa. Jamani, wazee wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa kanisa tupungiane mikono sasa, tukutane hewani. Wazee wa kanisa kama wapo. Sasa wewe mama unayepunga mkono, wewe ni mzee wa kanisa. Eh? Maana nimemwona mama amepunga mkono. Au huku kuna mzee wa kanisa mwanamke huku. Wazee wa kanisa, hebu tukutane hewani sasa nione wazee wa kanisa kama upo kutoka kwaya nani pale wapi wapi? Kwaya ya wapi? Getsemane. Haya, hebu kama kuna wazee wa kanisa hapo pungeni mkono. Hawapo. Haya, nimeona wazee baadhi hapa. Sasa leo nataka nishughulike na ngazi ya mzee wa kanisa. Na kabla sijaanza kushughulika na hii ngazi ya mzee wa kanisa, niombe nirudi kwenye kipengele hiki, baraza la uchaguzi. Na kuna vitu vingine ambavyo sasa hivi katika miongozo yetu ya kanisa vimeongezwa. Kwenye miongozo yetu ya kanisa kuna vitu vimefanyaje? Vimeongezwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuwepo kwenye semina ya katibu wetu mkuu, katibu wa union Mchungaji Mwakalonge? Wangapi waliokuwepo? Haya, kuna huyu hapa rafiki yangu. Kuna vitu, si unakumbuka kuna vitu viliongezeka? Kuna vitu vimeongezeka kwenye miongozo ya kanisa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kuna vitu vimeongezeka. Sasa nataka nirudi katika baraza hili la uchaguzi. Wakati tunapohitaji kuchagua viongozi wa kanisa, kwanza huwa kuna kamati ndogo ile ambayo inaenda kuchagua watu gani hao? Ha? Wajumbe wa baraza la nini? Wa uchaguzi. Kuna ile kamati ndogo ile inaenda kupendekeza majina ya wajumbe wa kamati ya nini? Ya uchaguzi. Sasa nataka nizungumze, kuna kipengele hapo nataka nikizungumze, ni kwamba tunapopendekeza mtu kwamba amependekezwa kuwa mzee wa kanisa au amependekezwa kuwa karani wa kanisa au ni mhazini, whatever, kumekuwa na changamoto moja hii. Wengi ambao wamekuwa wakipelekewa taarifa za uchaguzi, mapendekezo, wamekuwa wanakataa nini? Kazi. Mimi mwaka huu sitaki kazi, nataka tu nikae na mimi niwe kama mshiriki mwingine. Kuna makosa huwa tunayafanya, namna ya kupeleka taarifa kwa mlengwa yule aliyependekezwa kuwa kitengo fulani. Mara nyingi wajumbe ambao wamekuwa wakituma kupeleka hizo taarifa anaandikiwa barua, au wakati mwingine huwa tunaandika majina, eti tunaandika majina tu kwamba wewe utaenda kwa fulani, wewe utaenda kwa fulani, unaenda kwa fulani, si ndivyo? Unafika hapo unampa hiyo barua kwamba umependekezwa kuwa mzee wa kanisa kwa mwaka 2023 na 24, utakuwa mzee wa kanisa. Baadaye jamani nasema kwamba mimi mzee wa kanisa mwaka huu sitaki, nataka kuwa mshiriki. Kuna makosa sasa tunafanya nini? Unapompelekea huyo mtu, hakikisha kabisa kwamba unapoenda kuzungumza naye, jambo la kwanza tafuta mazingira ya huyo mtu kuzungumza naye kwanza. Usimkute tu yuko kwenye watu, mwambie mwaka huu umechagua kwa mzee wa kanisa. Tafuta mazingira, pengine unaweza kumkuta na watu, mwambie bwana, ninahitaji kuzungumza na wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninahitaji kufanyaje? Kuzungumza na wewe. Na baada ya kuwa umemwambia ninahitaji kuzungumza na wewe, atakapokupa nafasi ya kwamba basi niko huru, njoo tuzungumze, au kamkuta nyumbani akakwambia niko tayari kuzungumza. Baada ya mazungumzo hayo, kabla ya mazungumzo, kinachopaswa kufanyika, imba wimbo namba ngapi ule unaosema usikatae kazi? Wimbo namba ngapi? 50 na 59, 57, 59, si ndivyo? 59, 57, maana nyinyi ndio mnajichanganya. 97.
59, 57. Hao wanaosema 59 punga mkono juu. Hao wanaosema 57 punga mkono juu. Haya. Ni 57. Si ndivyo? Ni 57. Sio 59. Ni 50 na ngapi? Na 7. Unafika hapo unamwambia basi tusimame tuimbe wimbo namba 50 na ngapi? Usikatae kazi yake Bwana. Alafu mbona sasa mbona mnaniachaniza watu wa Mungu? Hebu tuimbe sasa wote kwa pamoja. 1 2 3 twende. Usikatae kazi yake Bwana. Imba beti la tatu la mwisho. Imba beti la tatu. Beti la tatu. Hapo hapo sasa. Kukataa nini? Ni wewe, ni kwako ni hatari. Ukishaimba huu wimbo, halafu baadaye sasa unaomba, Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa wimbo huu, na ninahitaji nizungumze na mtumishi wako ambaye amependekezwa kuwa mzee wa kanisa, na wimbo umetuambia usikatae kazi ya Bwana, maana kukataa kazi ni hatari. Baba, msaidie mtumishi wako, kazi hii ambayo amependekezwa ni kubwa mno, mpe nguvu akaifanye kazi hii kwa jina la Yesu, amina. Sasa unaingiza na kuingiza. Sasa nimetumwa na baraza, wewe ni mzee wa kanisa kwa mwaka 2023 na 20 ngapi? Sasa hebu sema amina sasa. Haleluya. Ana utamuona naye ameitikia amina. Umeshamaliza na kazi. Ila ukilipelekea kienyeji yenyeji linakataa. Maana yake ni kwamba tunapohitaji kuwapelekea wale wajumbe waliopendekezwa kwa viongozi wa kanisa, tunaenda katika mambo ya kiroho zaidi, usiende kienyeji yenyeji. Haleluya, watu wa Mungu. Zungumza naye, omba naye, imba wimbo huo, sikatae kazi ya Bwana, uone kama atakataa sasa. Tena unaweza ukalipiga na ombi. Kama mwambie kazi, kama atakataa kazi, Baba, baraka usiweke kwake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baraka usiweke kwake. Ila akikubali, fungua baraka katika familia yake. Kama anaumwa akapone, kama ana miradi akabarikiwe, na familia yake ibarikiwe. Ila akikataa, zuia mibaraka Mungu. Yaani kama kuna mtu atakataa, utaona wote watakubali, hadi wote wanaweza kukubali. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa naomba nizungumze hivi. Mzee wa kanisa ni nani? Mzee wa kanisa ni kiongozi imara wa kiroho, mtu mwenye sifa njema na tabia na mwenendo wa Mkristo kanisani na katika jamii, ambaye anafanya kazi yake katika kanisa mahalia, akitumika kama msaidizi wa mchungaji aliyepangwa na conference kuhudumia kanisa husika. Haleluya, watu wa Mungu. Mzee wa kanisa anatazamiwa kuwa ni mtu wa kiroho. Moja, mwenendo wake awe na mwenendo mzuri, mwenendo wa Kikristo. Haleluya. Awe na sifa njema, mwenendo wa Kikristo, tabia yake iwe ni njema katika sehemu ambapo anapofanyaje, anapokaa, kwa jamii na kwa kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama jamii inakushuhudia uko vizuri na kanisa linakushuhudia vizuri, wewe unafaa kwa kiongozi wa kanisa, unafaa kwa mzee wa kanisa. Leo tunachagua wazee wa kanisa, mitaani wanajulikana ni majambazi. Leo tunachagua wazee wa kanisa, mitaani wanajulikana kuwa ni wazinzi.
Mpaka kwenye jamii yake na mpaka kanisani, tabia yake sio nzuri. Je, ataweza kusimamia kanisa? Hapana. Lazima mzee wa kanisa anatazamiwa kuwa ni mtu wa kiroho, mtu aliyekuwa kiroho, mtu ambaye ni msomaji wa neno, mtu ambaye anayetembelea washiriki. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini pia ni mtu ambaye anatazamiwa kuwa ni wakili mwaminifu wa mali za nani? Jamani, wa mali za nani? Za Bwana. Chukua hiyo. Lakini kitu kingine, jambo jingine ni kwamba jambo kubwa linalotazama si uwezo wa kuhubiri. Naomba tuelewane hapa. Jambo ambalo linatazamiwa mzee wa kanisa si jambo la uwezo wa kuhubiri au nafasi yake katika jamii, bali ni kwa sababu ya ushuhuda wa utakatifu wa maisha yake na uwezo wake wa kuongoza. Mzee wa kanisa ni kiongozi. Haleluya. Si kwamba mpaka uwe na uwezo wa kuhubiri, uhubiri hapa, uhubiri hapa. Niwakaribishe katika kipindi hiki cha uongozi. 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 Leo ninahitaji nishughulike na ngazi ya mzee wa kanisa. Jamani, wazee wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa kanisa tupungiane mikono sasa, tukutane hewani. Wazee wa kanisa kama wapo. Sasa wewe mama unayepunga mkono, wewe ni mzee wa kanisa. Eh? Maana nimemwona mama amepunga mkono. Au huku kuna mzee wa kanisa mwanamke huku. Wazee wa kanisa, hebu tukutane hewani sasa nione wazee wa kanisa kama huko kutoka kwaya nani pale wapi wapi? Kwaya ya wapi? Getsemane. Haya, hebu kama kuna wazee wa kanisa hapo pungeni mkono. Hawapo. Haya, nimeona wazee baadhi hapa. Sasa leo nataka nishughulike na ngazi ya mzee wa kanisa. Na kabla sijaanza kushughulika na hii ngazi ya mzee wa kanisa, niombe nirudi kwenye kipengele hiki, baraza la uchaguzi. Na kuna vitu vingine ambavyo sasa hivi katika miongozo yetu ya kanisa vimeongezwa. Kwenye miongozo yetu ya kanisa kuna vitu vimefanyaje? Vimeongezwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuwepo kwenye semina ya katibu wetu mkuu, katibu wa union Mchungaji Mwakalonge? Wangapi waliokuwepo? Haya, kuna huyu hapa rafiki yangu. Kuna vitu, si unakumbuka kuna vitu viliongezeka? Kuna vitu vimeongezeka kwenye miongozo ya kanisa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kuna vitu vimeongezeka. Sasa nataka nirudi katika baraza hili la uchaguzi. Wakati tunapohitaji kuchagua viongozi wa kanisa, kwanza huwa kuna kamati ndogo ile ambayo inaenda kuchagua watu gani hao? Ha? Wajumbe wa baraza la nini? Wa uchaguzi. Kuna ile kamati ndogo ile inaenda kupendekeza majina ya wajumbe wa kamati ya nini? Ya uchaguzi. Sasa nataka nizungumze, kuna kipengele hapo nataka nikizungumze, ni kwamba tunapopendekeza mtu kwamba amependekezwa kuwa mzee wa kanisa au amependekezwa kuwa karani wa kanisa au ni mhazini whatever, kumekuwa na changamoto moja hii. Wengi ambao wamekuwa wakipelekewa taarifa za uchaguzi, mapendekezo, wamekuwa wanakataa nini? Kazi. Mimi mwaka huu sitaki kazi, nataka tu nikae na mimi niwe kama mshiriki mwingine. Kuna makosa huwa tunayafanya, namna ya kupeleka taarifa kwa mlengwa yule aliyependekezwa kuwa kitengo fulani. Mara nyingi wajumbe ambao wamekuwa wakituma kupeleka hizo taarifa, anaandikiwa barua. Au wakati mwingine huwa tunaandika majina eti. Tunaandika majina tu kwamba wewe utaenda kwa fulani, wewe utaenda kwa fulani, unaenda kwa fulani, si ndivyo? Unafika hapo unampa hiyo barua kwamba umependekezwa kuwa mzee wa kanisa kwa mwaka 2023 na 24. Utakuwa mzee wa kanisa. Baadaye jamani nasema kwamba mimi mzee wa kanisa mwaka huu sitaki. Nataka kuwa mshiriki.
Kuna makosa sasa tunafanya nini? Unapompelekea huyo mtu, hakikisha kabisa ya kwamba unapoenda kuzungumza naye, jambo la kwanza tafuta mazingira ya huyo mtu kuzungumza naye kwanza. Usimkute tu yuko kwenye watu, mwambie mwaka huu umechagua kwa mzee wa kanisa. Tafuta mazingira, pengine unaweza kumkuta na watu, mwambie Bwana, ninahitaji kuzungumza na wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninahitaji kufanyaje? Kuzungumza na wewe. Na baada ya kuwa umemwambia ninahitaji kuzungumza na wewe, atakapokupa nafasi ya kwamba basi niko huru, njoo tuzungumze, au kamkuta nyumbani akakwambia niko tayari kuzungumza. Baada ya mazungumzo hayo, kabla ya mazungumzo, kinachopaswa kufanyika, imba wimbo namba ngapi ule unaosema usikatae kazi? Wimbo namba ngapi? 50 na 59, 57, 59, si ndivyo? 59, 57, maana nyinyi ndio mnajichanganya. 97, 59, 57. Hao wanaosema 59 punga mkono juu. Hao wanaosema 57 punga mkono juu. Haya, ni 57, si ndivyo? Ni 57, sio 59. Ni 50 na ngapi? Na 7. Unafika hapo unamwambia basi tusimame tuimbe wimbo namba 50 na ngapi? Usikatae kazi yake Bwana. Alafu mbona sasa mbona mnaniachaniza watu wa Mungu? Hebu tuimbe sasa wote kwa pamoja. 1 2 3 twende. Usikatae kazi yake Bwana. Imba beti la tatu la mwisho. Imba beti la tatu. Beti la tatu. Hapo hapo sasa. Kukataa nini? Ni wewe, ni kwako ni hatari. Ukishaimba huu wimbo, alafu baadaye sasa unaomba, Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa wimbo huu, na ninahitaji nizungumze na mtumishi wako ambaye amependekezwa kuwa mzee wa kanisa, na wimbo umetuambia usikatae kazi ya Bwana, maana kukataa kazi ni hatari. Baba, msaidie mtumishi wako, kazi hii ambayo amependekezwa ni kubwa mno, mpe nguvu akaifanye kazi hii kwa jina la Yesu, amina. Sasa unaingiza na kuingiza. Sasa nimetumwa na baraza, wewe ni mzee wa kanisa kwa mwaka 2023 na 20 ngapi? Sasa hebu sema amina sasa. Haleluya. Ana utamuona naye ameitikia amina. Umeshamaliza na kazi. Ila ukilipelekea kienyeji yenyeji linakataa. Maana yake ni kwamba tunapohitaji kuwapelekea wale wajumbe waliopendekezwa kwa viongozi wa kanisa, tunaenda katika mambo ya kiroho zaidi, usiende kienyeji yenyeji. Haleluya, watu wa Mungu. Zungumza naye, omba naye, imba wimbo huo, usikatae kazi ya Bwana, uone kama atakataa sasa. Tena unaweza ukalipiga na ombi. Kama kumwambia kazi, kama atakataa kazi, Baba, baraka usiweke kwake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baraka usiweke kwake. Ila akikubali, fungua baraka katika familia yake. Kama anaumwa akapone, kama ana miradi akabarikiwe, na familia yake ibarikiwe. Ila akikataa, zuia mibaraka Mungu. Yaani kama kuna mtu atakataa, utaona wote watakubali, hadi wote wanaweza kukubali. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa naomba nizungumze hivi. Mzee wa kanisa ni nani?
Mzee wa kanisa ni kiongozi imara wa kiroho, mtu mwenye sifa njema na tabia na mwenendo wa Mkristo kanisani na katika jamii, ambaye anafanya kazi yake katika kanisa mahalia, akitumika kama msaidizi wa mchungaji aliyepangwa na conference kuhudumia kanisa husika. Haleluya, watu wa Mungu. Mzee wa kanisa anatazamiwa kuwa ni mtu wa kiroho. Moja, mwenendo wake awe na mwenendo mzuri, mwenendo wa Kikristo. Haleluya. Awe na sifa njema, mwenendo wa Kikristo, tabia yake iwe ni njema katika sehemu ambapo anapofanyaje, anapokaa, kwa jamii na kwa kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama jamii inakushuhudia uko vizuri na kanisa linakushuhudia vizuri, wewe unafaa kwa kiongozi wa kanisa, unafaa kwa mzee wa kanisa. Leo tunachagua wazee wa kanisa, mitaani wanajulikana ni majambazi. Leo tunachagua wazee wa kanisa, mitaani wanajulikana kuwa ni wazinzi, mpaka kwenye jamii yake na mpaka kanisani, tabia yake sio nzuri. Je, ataweza kusimamia kanisa? Hapana. Lazima mzee wa kanisa anatazamiwa kuwa ni mtu wa kiroho, mtu aliyekuwa kiroho, mtu ambaye ni msomaji wa neno, mtu ambaye anayetembelea washiriki. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini pia ni mtu ambaye anatazamiwa kuwa ni wakili mwaminifu wa mali za nani? Jamani, wa mali za nani? Za Bwana. Chukua hiyo. Lakini kitu kingine, jambo jingine ni kwamba jambo kubwa linalotazamwa si uwezo wa kuhubiri. Naomba tuelewane hapa. Jambo ambalo linatazamiwa mzee wa kanisa si jambo la uwezo.